Akili, mnyama mwingine hana uwezo wa asili wa kufikiri. Yeye ana utambuzi tu wa kutambua huyu mtoto wangu, ana utambuzi tu wa kutambua sasa nitamia mayai, sasa nimezaa ninyonyeshe. Hivyo tunaita kwamba hii ni alwahyu algharizi, tunauita hivyo. Lakini kama mwanadamu, kama mnyama mwingine angelipewa akili ya kutafakari, kwa maana ya kwamba msingi wa uelewa wa kutafakari, tungelikuta wanyama wana bunge lao, kwa sababu si wanatafakari namna gani mwaka huu tupeleke, sio? Ungelikuta wanyama wana hivi, ungekuta wana hivi, ungekuta wana hivi. Lakini sisi wanadamu tumepewa uwezo wa msingi wa kutafakari, wa kufikiri, kitu ambacho katika dunia ya sasa ukitaka kukaa na watu ukawaambia jamani, tukaeni tutafakarini kuhusu jambo fulani lililo na maslaha na sisi, kwa dunia ya sasa hilo jambo haliko. Na hata kama watakaa kutafakari, basi mwisho atawaza kichwani, kweli nimekaa kikao, lakini hapa naondoka na nini sasa? Yaani tumbo langu litanufaikaje kutokana na kikao hicho? Huyo ndo mwanadamu wa sasa. Kwa hiyo mwanadamu anatofautiana na mnyama kwa sababu ya akili na fahamu. Fahamu ni nini? Fahamu ni matokeo ya kutumia akili kwa njia sahihi, ndio fahamu, kwamba akili unatafakari ili limekaje, vile utakavyotumia kutokana na ulivyotafakari, matumizi utakayoyaleta, hiyo ndio tunaita ndio fahamu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu sala wa atu zaka, au sivyo? Unaambiwa tayari, ala Mungu wangu kanaambia aqimu sala wa atu zaka, tekelezeni sala, toe zaka. Alafu unatafakari mpaka Mungu aniambie hivi, kuna faida. Akili hiyo fanya kazi. Sasa kutokana na ulivyotafakari na ulivyofikiri na jinsi kichwa chako kilivyochekecha, ukasema hapana, mimi sitoacha swala, nitakuwa nakwenda kwenye swala. Tunakuita hivi, wewe una akili na unafahamu na umeisha fahamu, kwa sababu akili yako imeyafanyia kazi yale ambayo akili imeyatafakari. Wewe ndio tunakuita mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ili atofautiane na mnyama ni sharti awe na akili na sharti awe na fahamu. Huyo ndio tunamuita ni mwanadamu. Mwanadamu anatafakari, huyu ni akili, tafakari, huyu ni mama yangu, huyu ni dada yangu. Mungu kanikataza watu hawa nisikutane nao kimwili, nakaa basi. Ukampa heshima mzazi wako, ukampa heshima dada yako, ukaacha kulitekeleza hilo, tunakuita wewe una akili na una nini na unafahamu. Lakini ng'ombe wala mbuzi hana habari hizo, eh? Hana habari hizo. Sasa katika hii sifa ya kwanza hii ndio utamkuta Mungu katika Qur'ani, katika sura Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema aya nyingi tu, afala yatadabbaruna alqur'ana, sisi kwa aya hizo, afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi hawa wanadamu hawa hawazingatii yale yaliyosemwa katika Qur'an? Maanake hawatafakari yale yaliyosemwa katika Qur'an hawa wanadamu. Kwa nini hawatafakari? Maana yake Mwenyezi Mungu anatutaka tutafakari, kisha baada ya kutafakari tupate kutekeleza vilivyo sawasawa. Afala yatadabbaruna alquran ama ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao kuna vizibiko, kuna vitu vilivyofunga nyoyo zao mpaka watu hawa wasiweze kutafakari. Hii ni tofauti ya mwanzo ya mwanadamu na mnyama. Sasa nikiingia katika Sifa ya pili ya mwanadamu kutofautiana na mnyama, sifa ya pili ndio ambapo inalenga leo. Sifa ya pili ni hurriyatul ikhtiyar. Hurriyatul ikhtiyar, hii ni sifa ya pili. Sifa ya kwanza nimesema mwanadamu anatofautiana na mnyama kwa sababu ya akili na nini na fahamu. Sifa ya pili, mwanadamu anatofautiana na mnyama kwa sababu ya hurriyatul ikhtiyari. Mwanadamu ana uhuru wa kuchagua. Mwanadamu amepewa sifa hiyo, ana uhuru wa kuchagua. Uhuru huo amepewa ili aweze kuchagua hili baya, hili zuri. Unaona akili sasa inaingia hapo mbele, hili jema, hili ni baya. Na hata Mungu amewaambia katika Qur'ani kwamba waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Muhammad, waambie kweli hawa watu. Na hii ni sifa mwanadamu anatakiwa kuwa nayo. Waqulil haqq, waambie kweli hawa watu. Sasa ukishawaambia ukweli, mwanadamu yeye amepewa sifa ngapi? Ya kuchagua hili au hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Kahf, waambie haki, waambie ukweli hao. Min rabbikum, ukweli unaotoka kwa Mola wenu. Faman shaa, atakayetaka falyu'min, amini, wa man shaa, na atakayetaka falyakfur, akanushe. Lakini waambie ukweli ni hivi. Na ukweli wa kulil haq wa in kana murra, tuambie ukweli, sema tu, sema tu ukweli. Siku moja niliwahi kueleza hapa, sijui na maeneo mengine. Siku moja bwana mmoja anafukuzwa na mwenzake huko mbio kabisa, akamkuta mzee mmoja, sio alikuwa sana nini huko, ataka kuuawa. Basi yule mwenzake, yule bwana amezidi kukimbia, akakuta mzee mmoja anayakata makuti ya mnazi haya, makuti haya ya mnazi haya, nakata ya mtende, anakata anatupia kula, anarudika, anakata anarudika, anakata anarudika. Basi yule bwana aliyefukuzwa akafika pale, mzee, nisaidie, mimi nafukuzwa, nitauawa. Yule mzee akasema, sasa mimi nikusaidiaje? Sasa wewe nisaidie utakavyoona, basi ingia hapo chini ya hayo manini haya ndefu kata haya makuti haya, ingia hapo. Basi yule bwana kweli akaingia. Alipoingia basi yule mzee akaanza kukata, akaendelea kukata, anazidi kumfunika, anaendelea kukata, anazidi kumfunika mpaka akapotelea kabisa kabisa, haonekani pale. Basi wale mabwana wakatoka mbio huko, wanakuja wanahema, mzee, bwana, kuna jamaa mmoja mpuuzi tunamfukuza sisi, twataka sisi huyu tumuonyeshe adabu yake, kwa sababu hana adabu huyu. Sasa niyo jana mzee tunamuulizia akaelekea wapi? Yule mzee akasema yuko kalala hapa. Sema yuko hapa. Sasa wale mabwana kwanza wakaona huyu anatucheza shere, mtu tumemfukuza aje alale hapa. Mmoja akasema bwana, nimeona amekatisha kwa mbele, huyu bwana anazidi kufanya kukimbia. Wakaondoka mbio, wakafanya nini? Wakaendelea na safari. Baada ya pale yule bwana yule mzee anamwambia inuka. Haya, akainuka yule bwana. Alipoinuka anatetemeka kutaka kumkaba yule. Kwa nini tena kusema kwamba mimi niko hapa nimelala? Yule mzee akasema sidiki ijaka, ukweli wangu mimi ndio ulokunusuru wewe. Lau ningesema sijui, sijamuona, kaenda wapi, maana yake ni kwamba wangesema kwanza unafunika nini hapa, isije kwa umemficha. Kwa hiyo huyu mimi ndio nilokusaidia, ukweli uliosema mimi ndio uliofanya nini wewe, ulokusaidia wewe. Sasa kisa viko vingi vinavyozungumzia mwanadamu amepewa njia mbili ya kuchagua mbaya na nzuri.
Unachotakiwa wewe katika ulimwengu huu, anachoambiwa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, waambie watu ukweli unaotoka kwa Mola wao, waeleze hili jambo liko hivi, hili jambo liko hivi. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Anataka amini, ambaye hataki aache, kwa sababu ndio binadamu, ndio binadamu ambavyo alivyoumba na ndio hali yake na ndio hivyo alivyo. Na mwanadamu akitaka, ukitaka mwanadamu akudharau,